Yaani katema bungo, jambo ambalo kwa mwana Yanga sasa hivi sisi tunazo roho zetu kwenye uongozi wetu. Tunaye kipenzi Ally Kamwe, tunaye kipenzi chetu Engineer Hersi Said, tunaye kipenzi chetu Ghalib Saidi Mohamed, na kwenye pichi pale kuna wachezaji ukigusa tu huo moyo lazima uteteleke. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tuliteteleka. Kwa hiyo namna ambavyo mkutano umeendeshwa na kile ambacho tumekipokea, basi Goma hapa ndo limeamka. Yaani kama ni jogoo basi ndo ameanza kokoliko. Taarifa ziwafikie kila mtu, tarehe 4 patakuwa patoshi pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Patakuwa patoshi kwa sababu kila mwana Yanga kwa yule ambaye alikuwa anamhitaji yumo. Yaani aliyekuwa anamtaka Ally Kamwe yumo, aliyekuwa anamtaka Bugatti yumo, aliyekuwa anamtaka sijui injinia yumo, aliyekuwa anamtaka Chama yumo, aliyekuwa anamtaka Aziz Ki yumo, aliyekuwa anamtaka Prince Dube yumo, aliyemtaka Baleke yumo. Niambie wewe unamtaka nani ambaye hayumo Benjamin Mkapa? Kinachokufanya wewe usije nini?
Lakini watu bado wana mashaka, hali vipi, itakuwa katema bungo kweli nini hali?
Sasa una mashaka gani? Naye ndio afisa habari amesimama pale, na ndio yeye aliyezungumza wa kwanza, yeye ndo aloanza kuzungumza.
Na hajazungumzia chochote.
Wewe unataka, yani unamtaka nani? Ally Kamwe yupo na anaendelea kufanya kazi Yanga, na wale ambao walikuwa wanategemea kero zile za Ally Kamwe watazikosa, ubasi wakae wajue kwamba zile kero zinaendelea.
Bado zipo.
Yaani kama ni mabango yataendelea kuwepo, kama ni hamasa za kitaa zitakuwepo, shida hakuna. Si kwetu wana Yanga tulikuwa tunasubiri kuona kama Ali anaondoka au Haji ataondoka au watakuwepo wote pamoja. Heri kwetu ilikuwa ni wawepo wote kwa pamoja, kila mtu afanye kazi kwa nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hii klabu ni kubwa sana, yaani hii kuna mtu atafanya yake kwa wakati wake na mwingine atafanya lake kwa wakati wake. Sisi mashabiki tuko tunazungumzia timu yetu. Ally Kamwe atakuwepo ataizungumzia klabu ya Yanga na Haji Manara atakuwepo ataizungumzia klabu ya Yanga. Wote wana Yanga, sisi tunaizungumzia Yanga yetu. Hakuna ambaye haizungumzia Yanga. Au pale wewe ulipokuja kuna afisa habari uliyemsikia pale anazungumzia klabu nyingine? Haji kaiongelea Yanga, Ally Kamwe kaiongelea Yanga, kija engineer front ataiongelea Yanga. Na mzungumzaji wa mwisho kwenye klabu yetu ni rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said. Huyo ndo mzungumzaji wetu nambari 1.
Namna kesho
Yaani huyo akiongea hakuna mtu mwingine yoyote anaruhusiwa kujaza za minyama. Yaani kauli ya rais wa klabu yetu ndiyo kauli ya mwisho. Kwa hiyo kama rais ameamua, afisa habari wetu Ally Kamwe, afisa habari wetu Haji Manara, wote wapige kombinenga. Mtu akipigwa combination kwa timu lile pale. Hivi nyie muogopi?
tutawakera.
Anyie muogopi kabisa? Yaani mkikaa mkiangalia, Ali yupo, Haji yupo. Yule alifungiwa karudi. Nyie, nyie, nyie. Ile nyimbo inasema nyie, nyie, nyie. Hamuogopi kwani? Nyie, nyie. Sio mchezo Benjamin Mkapa.
Na usiku wa leo mna ratiba nao ya kuwakera kama sali moja hivi.
Usiku leo kwanza mimi hapa ndo nyumbani, ndo nishaaga mazima. Yaani hapa sirudi tena mpaka kesho kutwa. Kwa sababu leo nikienda sasa haya leo tunaenda kwenye mkesha pale. Tukapokee timu, tukiamka tunaenda hospitali. Au hujui kama tunaenda kufanya usafi hospitali ya Temeke? Haya tukitoka hospitalini si tunaendelea na mambo mengine. Au wewe uelewi? Bado uelewi? Sisi tuna ratiba nzito shekhe. Hii nchi klabu ya Yanga inazungumzwa kila siku inayoenda kwa Mwenyezi Mungu. Haikosi kuzungumzwa. Na nyewe waandishi ni mashahidi. Hakuna siku mmeamka mtaamka na Magoma, mkiamka mtaamka na Ally Kamwe, mkiamka mtaamka na Azizi, mtaamka na Chama, mtaamka na Injinia, mtaamka na Kombe, mtaamka na Manara, mtaamka na kila siku inayoenda kwa mwenye trendi namba 1 nchi.
Kana kombe na mnatoka na kombe nje ya nchi, sio la ndani hilo.
Sasa hapo ndo mjue ukubwa wetu. Aliyepigwa ni Kaizer Chiefs, kapigwa kwenye ardhi yake ya nyumbani, na aliyemfunga ni Yanga Afrika. Sisi tunaheshimika kwenye mipaka ya nje ya Tanzania.
Hivi kuna timu ishawahi kutoka na kombe nje ya nchi?
Heshima yetu ni wamewahi miaka huko ya zamani zamani, lakini kwa miaka hivi karibuni hawa vijana wao hawajashuhudia hizo burudani. Sisi tumezishuhudia. Sisi tushachukua kombe Uganda, mimi nimeshuhudia. Tushachukua kombe Uganda, tumerudi nalo hapa Tanzania. Tumeshachukua makombe mengi tu nje ya nchi, ndio tukaja nayo. Hili ambalo naliona tumelibeba dhidi ya Kaizer Chiefs katika ardhi ya South Africa. Pale ujue Kolo alienda akala chuma 4. Wewe siri unayo?
Pale pale.
Alichoma moto uwanja pale pale akicheza na huyo huyo kapigwa chuma 4-0.
Sisi tumerudisha tena, tumerudisha tukiwa na Stephane Aziz Ki, tumerudisha tukiwa na Prince Mpumelelo Dube, tukiwa na Clement Mzize, striker bora katika ardhi ya Tanzania kwa sasa hivi unazungumza katika hawa Watanzania wote. Tanzania hii nitafute striker wako wewe unayemjua wewe, akisimama pale juu anamzidi Mzize uwezo.
Mzawa au hata
Mzawa wewe unayemjua wewe katika hawa Tanzania, nimekwambia Watanzania shekhe, nikizungumzia wote yupo mtaalamu.
sio msajili wapinzani.